Kwenye E-News Shortback tuko na Country Boy ambaye anasema kwamba kila msanii ni muhimu awe na thamani yake ili kuogopwa kwenye industry. Leo kwenye E-News Shortback tutaiangalia hiyo story.
Singiziwa leo kwenye VIP room, guest za uswazi wanasija katuzum, red red wine tunashushia na ndum, gari limewaka like vroom vroom vroom.
Yes, it's your boy Sammy Sagura here kwa ajili ya E-News Shortback. Leo nakurudisha March tarehe 5, 2018. Country Boy alisema ukiwa msanii ni lazima uwe na thamani yako ili kuogopeka. Yes, leo katika E-News Shortback tunaangalia kauli ya Country Wizzy, namzungumzia Country Boy ambaye yeye alisema kwamba msanii ni lazima ujitengenezee mazingira ya upekee kwa sababu hiyo ndio biashara yako. Rapa huyo alisema kwamba kitu hicho kimemfanya baadhi ya wasanii kuogopa kufanya naye ngoma kutokana na kiwango ambacho amekiweka katika muziki wake.
Bend down, turn up, just put it down on me, turn up. Bend down, turn up.
Alizungumza na blog moja maarufu Tanzania na kusema ukiwa msanii ni lazima uwe na value yako, usiwe tu kawaida kawaida. Hiyo ndio biashara yako siku zote. Nilivyojiweka na mazingira ambayo nimejitengenezea ni mazuri na kunifanya niweze kuogopeka, hata ukija unakuja na kazi bora. Alizungumza Country Boy na kumalizia akisema hata muziki wangu nauchukulia serious zaidi, kila ninachokifanya lazima ni kiogope na nikiheshimu, sijichukulii poa.
Excuse me, can I talk to you sugar?
Huyo ni Country Wizzy, alitoa hiyo kauli, ilikuwa ni March tarehe 5, 2018.
Mbona unavyocheza toka muda, ungekuwa hapo ungenivunja, maana mfino unavyokata haki ya Mungu ningekufa, I swear.
Tumeikumbuka kwenye siku kama ya leo kwenye E-News Shortback.
I swear you gon' drive me crazy, the way you put it down, baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno unavyokata haki ya Mungu I'm crazy.